Namna ambacho umekizungumza hiki, tuseme kwamba mwalimu approach ambayo aliingia nayo kipindi cha kwanza iliisaidia Stars, lakini kipindi cha pili alipobadilika kwa kwenda kukabia mstari wa nyuma ni kitu ambacho kimetuhukumu kwa asilimia kubwa siku ya jana Tanzania.
Nafikiri kwa sababu ukiangalia namna ambavyo squad selection ilikuwa inasema, ukiangalia game plan ilikuwa inasema, kwa upande wa mpango wa mechi unahusisha squad itakayoanza, ndio utahusisha game plan inahusisha squad inayoanza, inahusisha pia style, si ndivyo? Style ya uchezaji. Ukiangalia kwenye game plan ya Stars, style ya uchezaji ilikuwa perfect kabla ya goli, kama nilivyokuambia, kuzuia na kushambulia, lakini ya kushambulia haikutekelezwa ipasavyo, si ndivyo? Lakini kwenye upande wa majina, I think kuna baadhi ya majina nilistahili mimi binafsi nilihitaji kuyaona. Sitaki kujua kwamba Amrouche na timu yake walioanalyze vipi Morocco wakachagua kile kikosi, lakini mimi kwa upande wangu mimi nilistahili kuona kwamba kuna baadhi ya majina ambayo yalitakiwa kuwepo. Mfano kama jina kama la Simon Happygod Msuva
Yapi hayo? Akiwa kwenye starting eleven.
lilitakiwa lianze, kwa sababu huwezi kuniambia mchezaji wa National League ya England, yaani mchezaji wa ligi daraja la tano England ambaye hana experience yoyote na mpira wa Afrika aje aanze mbele ya Msuva ambaye tayari ana experience ya kucheza na hao Waarabu kwenye nchi yao. So nilikuwa surprised kidogo Msuva hajaanza, na unahitaji transitions, nani atakimbia? Yule Tarin tulimuona kwenye dakika chache sana za mechi moja na alicheza, ni mtu ambaye anapenda mali hapa, sio mali kwenye space, ndivyo? So Msuva ilimhitaji mechi kuanzia mwanzo, lakini ukirudi kwa upande wa wazuiaji, kuna nyakati sitaki kulaumu kwamba nani alipaswa kuanza nani hakupaswa kuanza. Na naamini Bajana ile mechi alistahili, lakini pia naamini kabla ya zile cards kuna wachezaji walistahili kuambiwa kwamba wapunguze namna ya kucheza. Ukiangalia rafu aliocheza Novatus Dismas ilikuwa ni rafu kama zile ambazo zinakupaswa mtu upate kadi nyekundu, ni rafu ambazo zinachezwa na mtu wa mstari wa mwisho kwamba kipa sasa ndo anaenda kufikiwa, lakini ile alicheza akiwa sio eneo lisilo la hatari. Lakini ukiangalia pia haikuwa contact ambayo ilikuwa kadi nyekundu, ilistahili kuwa njano, lakini kwa sababu alishakuwa na njano kabla ikabidi apewe. Lakini ukiangalia intention yake ilikuwa ni kwenda kucheza rafu. Ndio
Inaonekana kama alikunja miguu hivi kidogo kumkwepa Unai.
intention ilikuwa ni nini?
Awini mpira, baada ya kukosa mpira akawa kama amekunja miguu hivi.
Lakini si alimfikia? Alimfikia perfect. Yani contact, yani watu wanasemaga ile rafu ile ilikuwa too soft, si ndivyo?
So,
Ishakuwa yani mpaka umeupata huo soft tayari ilishakuwa rafu. Yani kabla ya soft ilishakuwa ni rafu. So watu wanashindwa kutofautisha kati ya tough na rough. Rough yani ni kitu chochote ambacho hakistahili. Tough ni zile mnagongana shoulder to shoulder fresh, ile so rough. Lakini rough intention yako ilikuwa ni nini? Yaani mimi naweza nikawa na intention ya kuchezea rough na sijakuchezea rough, lakini nikapewa kadi kwa sababu ulidhamiria, unaona?
Ulidhamiria.
So mimi naamini ilikuwa ni kadi. Na hata kabla ya pale, kabla ya kufika kwenye ile rafu yenyewe, alishastahili kupata kadi. Kwa hiyo red card ile haikunishangaza, lakini nilishangaa pia kama maamuzi yalikuwa pande mbili, how come Amrabat alimaliza ile mechi bila kuwa na kadi? Si kwa sababu alicheza rafu nyingi na hata kama ni soft zilikuwa nyingi. Kwa hiyo alistahili labda angalau kuonywa kwa mdomo sijaona, kuonywa kwa kadi hata ya njano sijaona, nyekundu sijaona. So
Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba kuna wakati mwamuzi ni kama alikuwa anaogopa majina ya wachezaji wa Morocco ama aliegemea upande mmoja.
ni maamuzi. Yaani unajua maamuzi yanakuwaga, maamuzi obviously yanakuwaga na blame upande mmoja na upande mwingine yaani utaambiwa tu kuna upande umeufavor, hayawagi perfect. Kwa hiyo mimi naamini kwa upande wa jana yaliwa favor kwa namna fulani kwenye matukio ambayo tumeyataja Stars. Yaliyo favor Morocco yakawaminya Stars. Yes.
Kwa haya maneno ambayo Watanzania wamekuwa wakizungumza kwamba mwamuzi ametunyonga, wana haki ya kusema hiki kulingana na hiki ambacho wamekizungumza.
Na kabla sijajibu swali lako, na unataka uniambia kwamba hilo swali niliunganisha pia na kwenye matokeo ya mechi?
Inaweza kuwa hivyo kwa sababu kabla ya kadi nyekundu kidogo Stars walikuwa wanaonekana, baada ya pale mambo ndio yakawa yamekufia pale.
Hapana. Kabla ya maamuzi Stars ilishafungwa na ubora wa Morocco. Hilo lazima tulikubali kabla. Then baadaye uamuzi ni added advantage kwa Morocco, lakini kabla ya maamuzi Morocco walikuwa wanaweza kufika kwa Tanzania. So naamini maamuzi yamesindikiza kile ambacho kilikuwa intended. Japo kwenye mpira chochote kingeweza kutokea, lakini mimi naamini kwamba Stars kabla ya maamuzi mabaya ya refa, wao walistahili kutengeneza chances nyingi, walizitengeneza chances? Hapana, si ndivyo? So Stars bado wasingeweza kushinda. Sijui umenipata? Kwa sababu wao walitakiwa kutengeneza chances, hatukuziona hizo chances. Kwa hiyo kabla ya maamuzi kuwa mabaya, wao pia walicheza vibaya.
Bana SISTINHO, kabla ya kwenda kutamatisha, nataka nifahamu nafasi ya Stars kuhusiana kutokana na kile ambacho kimetokea jana. Ni ipi nafasi yake na hatima yake kwenye kundi F la michuano hii ya AFCON 2023?
Depend na malengo yao. Wao walisema wanaenda kujifunza, kwa hiyo kama wanaenda kujifunza, hata kufungwa pia ni kujifunza. Naamini Stars inaweza ikapata alama kwa Kongo, inaweza ikapata alama kwa Zambia. Hilo naweza nikaamini kwa sababu ya level hizo timu, japo sio conclusion kwamba tunaweza tukawafunga Zambia. Uwezekano inawezekana, lakini ukiangalia tu madaraja hao wenzetu pia wametuacha. Unajua Kongo ni wangapi? Kongo kwenye FIFA rankings. Yaani FIFA rankings ni kipimo kizuri kwa sababu rankings zile zinapangwa kulingana na ubora wako, si ndio?
Sahihi.
Sasa ukiangalia kwenye FIFA rankings Kongo ni 60 na kitu. Zambia ni 80 na kitu, sisi ni 120 na kitu. Imagine.
Wamegawa pasu kwa pasu.
So unaona kabisa kwamba wametuzidi karibia nusu. Kwa hiyo usitegemee matokeo ya kushinda, lakini kushinda inawezekana. Yaani usitegemee kabisa kwamba 100% tunaenda kupata kwa sababu eti ni majirani zetu, kwa sababu wote sisi ni Sub-Sahara, tutapata matokeo kwa lazima? Hapana. Lakini chochote kinaweza kutokea kwa sababu kwenye mpira wa miguu mpaka mechi inaenda kuchezwa, ina maana kuna analysis inafanyika. Kwa hiyo mimi naamini watakaa chini Stars, wataanalyze Zambia, wataanalyze Morocco, Congo, watapata mapungufu yao, watapata udhaifu wao, watachukua hizo analysis, watatengeneza game plan yao ambayo itameza ubora wa Zambia na Congo, alafu itawaadhibu kulingana na madhaifu ambayo watayaona. Analysis ndio kila kitu, lakini ukiniambia kabla mechi haijashindwa, haijachezwa kwamba eti Stars tayari ana alama kwa Zambia na Congo, uongo.
Yes. Yes, kwenye hii analysis ambayo Stars wanapaswa kuifanya, ni nini sasa benchi la ufundi lifanye kuelekea michezo hii ili kuhakikisha kwamba tunatoka kule kwenye kujifunza tunaenda kufanya kitu kutokana na kile ambacho tumejifunza kwenye mchezo dhidi ya Morocco?
Kwenye dakika 90 za Zambia na za Congo, benchi la ufundi halitaingia uwanjani. Benchi la ufundi kazi yao sasa hivi kuangalia video za Congo, kuangalia video za nani, za Zambia, analyze wachezaji wao kiufundi, Matsudaka kiufundi ana nini, Chama ana nini kiufundi, Ralibali ana nini kiufundi, kina Sikala wana nini kiufundi, kama ni Kongo labda kina Mbemba wana nini kiufundi, Inonga ana nini kiufundi, Mayele ana nini kiufundi, si ndivyo? Hivyo vitu vyote vya ufundi wa mchezaji moja moja ukishavijua utakuwa ushajua tabia yao, si ndivyo? Baada ya hapo utakuja kwenye mbinu za kocha wao, si ndio? Kocha wao anachezaje, anazuiaje, anashambuliaje, si ndio? Mpaka hapo ushatengeneza game, ushapata analysis, si ndio? Ushamanalyze mpinzani. Ukishamaliza hapo unaenda unakaa mezani, una discuss kwa namna tulivyoona hawa, tukienda hivi itafaa, tukawashambulia hivi, tukawazuia hivi, si ndivyo? Hizo ndo game plan inavyotengenezwa. Wataenda uwanja wa mazoezi, wata implement kwa wachezaji, wachezaji wataenda kuwasilisha. Kikubwa ambacho kinahitajika ni kila mmoja afanye kwa ufanisi. Timu ya analysis ifanye kwa ufanisi mkubwa sana hizo analysis zao. Benchi la ufundi lipangilie vizuri mpango wa mechi na kuimplement vizuri kwa wachezaji. Wachezaji wakawasilishe kwa performance nzuri uwanjani. Perfect. Na unaweza kuwa umemaliza kila kitu. Sasa hapo ukishafanya hivyo vitu kwa usahihi, utameza sasa ule ubora wa Kongo. Hawa Kongo na Zambia wote. Mmoja akashiriki hii AFCON mara 20. Mmoja akashiriki mara 19. Kihistoria Kongo ameshatoa ile kombe mara mbili. Zambia akashatoa mara moja na ashafika finali. Umeona? Kwa hiyo hao wote kihistoria wametuzidi. Ki current performance kwenye FIFA rankings kama nilivyokuambia wapo juu yetu mbali sana. Currently historically wametuzidi. Kafanya analysis vizuri, implement game plan vizuri, nenda mchezaji kawasilisha vizuri, utaweza kupata matokeo. Failure from that hauwezi kupata matokeo.
Bana SISTINHO, sitaki kupoteza sana muda wako. Tunaondokaje kuambia Tanzania katika michuano hii ya AFCON? Unawaambia nini Watanzania ambao wamekuwa wakiifuatilia timu yao pale Ivory Coast?
Watanzania, kitu pekee ambacho naweza nikawaambia kwenye AFCON na kwenye mpira wa miguu kwa ujumla ni kwanza tusiingie na matokeo uwanjani. Hicho ni cha kwanza, kwamba timu fulani ilistahili kushinda. Hapana. Wewe nenda uwanjani kaangalia timu mbili zikicheza, itakayofungwa analyze kwa nini ilifungwa. Yaani fanya reasoning kwa nini ilifungwa. Itakayofunga fanya reason kwa nini ilishinda, si ndivyo? Hiyo ni ya kwanza. Usiende na matokeo uwanjani, utaupenda mpira. Kitu cha pili, penda mpira kabla ya timu. Yaani ukienda uwanjani usipende hii timu kwanza.
Penda kwanza mchezo afu upende timu.
Taifa hilo.
Kwa sababu ukipenda timu zote mbili, ndio maana ni mchezo wa mpira. Ukipenda mpira utapenda hizo timu zote mbili. Ukishapenda hizo timu zote mbili, na maana gani? Na maana kwamba hata ile ya kwako ambayo unaipenda sana